Wakati huo mtazamaji wa SQF TV, karibu sana tuziangazie taarifa za habari zilizotufikia siku ya leo. Kwa nami Pendo Gotoni. Mkuu wa mkoa wa Songwe ndugu Jabiri Makame ameitaka halmashauri ya Momba kuendelea kubuni vyanzo mbadala vya mapato badala ya kutegemea kwa kasi kikubwa vyanzo vya mazao ya kilimo pekee, jambo ambalo ni hatari pale sekta ya kilimo inapopitia changamoto. Aidha, RC Makalla amesisitiza juu ya umuhimu wa kuwekeza fedha za mapato ndani katika kuendeleza sekta ya kilimo kwa kuwasaidia wakulima kuongeza tija na kuzalisha kama nyenzo ya kuwakwamua na umaskini na kuongeza mchango wake kwenye maendeleo.
Kwa hiyo sisi tunatakiwa kuwaamkia wakulima shikamoo kila siku asubuhi. Tumeelewana ndugu zangu? Wakulima wa Momba tunatakiwa kuwaamkia shikamoo kila siku asubuhi, si ndio? Kwa sababu wao ndio wamebeba uhai wa halmashauri yetu, ndio wamebeba mustakabali wa halmashauri yetu. Huwezi ukamkamua ng'ombe maziwa bila kumlisha. Kama wakulima wa Momba tunawategemea kwa asilimia 62.3 kuweza kutupatia mapato yetu sisi. Tujiulize, tunafanya nini kwenye sekta ya kilimo katika kuwasaidia hawa wakulima? Ni kiasi gani cha fedha kinarudi kwa wakulima kwenda kuwasaidia kuongeza tija na uzalishaji kutokana na mchango ambao wanachangia katika maendeleo ya halmashauri yetu? Hilo ni swali la msingi ambalo tunapaswa kujiuliza. Halmashauri yetu ya Momba kwa sehemu kubwa mapato yetu yanachangiwa kutokana na shughuli za kilimo. Kwa mfano, mapato yanayotokana na ushuru wa mahindi pekee ni takribani kama bilioni 2 ambayo ni sawasawa na asilimia 46.6. Mapato yanayotokana na ushuru wa mpunga takribani milioni 831.0 sawasawa na asilimia kama 19 hivi. Mapato yanayotokana na ushuru wa ufuta milioni 200 kama na 6.7 sawasawa na asilimia 6.6 ya mchango wake katika bajeti yote ya halmashauri. Ukichanganya vyanzo hivi vitatu pekee, chanzo cha mahindi, chanzo cha mpunga pamoja na ufuta, inakuja kama asilimia 62.3. Kwa hiyo bajeti yetu sisi ya halmashauri ya Songwe kwa asilimia 62.3 inachangiwa na mazao mangapi? Matatu tu. Kwa hiyo wananchi wa halmashauri ya Momba wakiacha kulima mpunga, wakiacha kulima ufuta, wakiacha kulima na mahindi, maanake halmashauri tunaifunga, si ndio? Sasa wajibu wetu ni nini? Wajibu wetu moja, twendeni tupanue wigo wa mapato yetu. Lazima tukae tufikirie kwa ajili ya kuweza kupanua wigo wa mapato yetu, kutafuta vyanzo vingine vya mapato, kwa sababu kilimo, kuna wakati kilimo kinaathiriwa na factors zingine ambazo ziko nje ya uwezo wetu.
Katika kuhakikisha sekta ya afya nchini inazidi kuimarika, klabu ya Rotary jijini Arusha imeendelea kugusa maisha ya jamii kwa kutekeleza miradi mbalimbali ikiwemo mradi mkubwa wa ujenzi wa jengo la benki ya damu linalojengwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha ya Mount Meru, ambapo upo kwenye hatua za mwisho kukamilika ukiwa umefikia asilimia 80. Akizungumza kwenye hafla ya kukabidhiana madaraka rais wa klabu hiyo ambaye amemaliza muda wake, wakili Moses Mahuna amesema mradi huo unaogharimu kiasi cha shilingi milioni 680 ni utekelezaji wa malengo ya klabu hiyo ya kugusa maisha kwa jamii.
Mradi wa benki ya damu ni mradi ambao unaendelea na rais amefuata na kwenda kuumalizia. Kwa sasa umefika katika stage nzuri, tumeshapaua jengo, kwa hiyo tuko hapo kwenye hatua za mwisho za kukamilisha mradi huu, na Mungu akijalia, kulingana na michango na support tunazoendelea kupata, mradi huu unaweza ukakamilika kabla ya mwezi wa 9 mwaka huu.
Klabu yetu inafanya miradi zaidi ya afya. Kwa hiyo kwanza kikubwa tutahakikisha tunamaliza mradi wa ujenzi wa damu salama ambao ni mradi wa mkubwa wa damu salama ambao haujawahi kufanyika Tanzania. Kingine ni kuendelea kufanya usaidizi wa vyombo vinavyotumika kwenye ICU ya watoto njiti katika hospitali ya Mount Meru, na miradi mingine ya afya ambayo ni ya mashule pamoja na ugawaji wa Vifaa vya afya kwenye vituo vya watoto yatima.
Serikali inaunga mkono juhudi zote za Rotarians waliofanya, lakini kubwa tunawapongeza, tunawatia shime, tunawatia nguvu kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan inawaunga mkono, inawatambua na kusema asanteni kwa kutoa huduma ya muhimu kwa ajili ya Watanzania.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Mheshimiwa Profesa Riziki Shemdoe amewaasa wanafunzi walioshiriki mashindano ya UMISETA mwaka 2026 kuendeleza vipaji vya michezo na sanaa walivyonavyo, kwani vitawasaidia katika maisha yao na baadaye, huku akiwataka kuzingatia nidhamu na kusoma kwa bidii ili kufikia ndoto zao na kutoa mchango katika maendeleo ya taifa.
Ndugu wanamichezo mliokuja hapa mkiwa wawakilishi wa mikoa yenu, sasa mnarejea majumbani mwenu mkiwa mabalozi wa amani, umoja na uzalendo wa Tanzania. Ninawasihi muendelee kuwa na nidhamu, kujituma katika masomo yenu na kuendeleza vipaji vyenu vya michezo na sanaa. Vipaji hivi vijana msiviache. Unapokuta unaweza kukifanya, kifanye. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, juzi tukiwa tunapokea mwenge kule Lushoto, nilijikuta na mimi nikikumbuka zamani za UMISETA nilivyokuwa natandika ngoma vizuri za kitamaduni, nilivyokuwa ninaimba vizuri kwenye kwaya zile za UMISETA. Nilipanda jukwani na mimi nikaonyesha vitu vyangu. Kwa hiyo ujuzi wa sanaa hauzeeki. Ninawaomba sana vijana, watoto wangu, ukiwa na ujuzi wowote wa sanaa, ukiwa na ujuzi wowote wa michezo, usiuache, kwani hiyo ni investment ambayo itakusaidia kwenye maisha yako ya baadaye. Niwahakikishie tu kwamba serikali itaendelea kuweka mazingira bora ya kuhakikisha vipaji vyenu vinatambuliwa, vinakuzwa na vinawanufaisha ninyi pamoja na taifa kwa ujumla. Napenda kusisitiza kuwa ushindi mkubwa zaidi tulioupata ni kuimarika kwa mshikamano wa kitaifa, kuongezeka kwa urafiki miongoni mwa watoto wetu na kuendelea kuijenga Tanzania yenye vijana wenye afya, nidhamu, maadili mema na uzalendo. Ndugu viongozi, nipende kutoa pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuiweka sekta ya elimu, michezo, sanaa na maendeleo ya vijana kwenye ajenda kuu ya taifa. Uwekezaji huu unaendelea kuweka misingi imara na kuibua, kuendeleza na kunufaisha vipaji vya watoto na vijana wa Tanzania.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ushiriki huu wa UMISETA na UMITASHUMTA umeendelea kuwa jukwaa muhimu kitaifa la kuibua vipaji na kuimarisha afya, kujenga urafiki na kuendeleza umoja wa kitaifa miongoni mwa vijana wetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, tunakuhakikishia kwamba yale majukumu tuliyokasimiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuibua, kuendeleza vipaji na vipawa vinavyotokana na mashindano haya ya sanaa na michezo shuleni tutaendeleza ipasavyo.
Mheshimiwa, kule Zanzibar tumeelekezwa na Daktari Hussein Ali Mwinyi kufanya mageuzi ya elimu, na katika sekta kipaumbele ni michezo. Sasa hapa naomba nitoe changamoto leo Iringa jioni hii, tunarudi Zanzibar, lakini 2027 tunakuja kivengine. Mikoa kajiandaeni, usiogope sana Mheshimiwa Waziri, hatutakuwa makombe.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunawashukuru maafisa elimu, wakuu wa shule, walimu, waratibu wa michezo na walezi wote wanafunzi kwa kazi kubwa waliofanya kuandaa na kuleta watoto hawa. Kupitia juhudi zenu, wanafunzi wetu wameweza kujifunza thamani ya nidhamu, ushindani wa haki, uvumilivu, uzalendo Na mshikamano wa kitaifa.
Mkoa wa Ruvuma ni moja mikoa inayokumbwa na changamoto kubwa ya wizi wa vifaa vya umeme, ambapo kati ya transfoma 486 zilizopo katika wilaya ya Songwe, transfoma 218 zimefanyiwa uharibifu kwa kuibiwa vifaa mbalimbali, hali iliyosababisha shirika la umeme Tanzania TANESCO hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 1.
Wilaya yetu ya Songea tuna transformer karibuni 486, lakini transformer moja ili ikae katika ulinzi sahihi kabisa ni zaidi ya shilingi milioni 6 kuirudisha kama imeharibiwa. Sasa ukichukua hiyo asilimia 45 ni kama transformer 218. 218 hiyo ukiizidisha mara milioni 6 unakuja ni takriban bilioni 1 na pesa mbili. Kwa hiyo ni pesa kubwa ambayo badala ya kwenda kuhudumia watu wengine, maana yake tutaanza kurudi nyuma kutoa huduma tena pale ambapo tayari huduma ilishafika.
Umeme una makundi, yani masuala ya umeme yana makundi tofauti tofauti yanayofanya kazi kule. Kuna mafundi wiring, wale wanafanya kazi ndani kwa mteja, lakini kuna watu ambao wanaitwa vikundi, wale nao pia wanafanya kazi za TANESCO lakini kwa mkataba maalum. Unawapa kazi, ukishapa kazi, ukishamaliza basi sio wafanyakazi wa TANESCO. Lakini tuna watu wanaitwa viunga, nao wanafanya kazi kwa mkataba maalum, ni kama kikundi pia vile vile. Kwa hiyo nao wanafanya kazi, hiyo kazi ikiisha basi, umeona eh? Kwa hiyo wapo kule wanafanya kazi kule kwa zile kata. Lakini vile vile tuna wakandarasi wa REA ambao nao wana mafundi wao wako kule, wale mafundi wao wanafanya kazi kule. Kwa hiyo tumeungana na polisi kata kutambua hilo, na elimu kubwa ilikuwa ni hiyo, kujua makundi mbalimbali ya watu ili waweze kusaidia katika kufanya hizi kazi za ulinzi wa miundombinu yetu.
Wazo langu, tunaweza tukafanya kesi mbili kwa wakati mmoja. Tunaweza tukaanza na ile ya jinai hivyo hivyo kwa thamani ya 20,000, tukimtia hatiani, whether tunampa demand note ya kumweleza kwamba bwana, kwa kuwa ulikata waya transformer namba A na umesababisha hasara ya milioni 20, tunakutaka ndani ya mwezi mmoja huo umeifidia shirika hiyo pesa ambayo umefanya nini, umeisababishia hasara, vinginevyo tutakupeleka mahakamani. Ule muda tuliompa ukiwa ume expire, tunamshtaki sasa na madai.
Kwenye swala la hasara zinazosababishwa kwenye shirika, pengine mngejaribu kuangalia sheria zenu. Sheria ikitamka moja kwa moja, hata kama kifaa kimechukuliwa ni kidogo, bado anaweza akalipa zile gharama ambazo zimetokana na sheria ilivyoelekeza. Kwa mfano, ukikamatwa na kipande cha nyama ya tembo, haichukulii ile thamani ya kale ka kipande, inakuwa ni jumla ya mnyama mzima ambaye ameuawa. Kwa hata nyinyi mkifanya mapitio ya sheria zenu, mkatunga sheria ambazo zinawabana hao watu kwa ujumla wake wa tukio, nadhani ataweza kulipa gharama ambayo ni kubwa tofauti na kale ka kipande kadogo anakokuwa amesababisha hasara.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesisitiza umuhimu wa ushirikiano kati ya mkoa wa Dar es Salaam na Pwani katika kutafuta suluhisho la kudumu la changamoto ya foleni.
Utakumbuka kwamba kwa muda mrefu tatizo la foleni katika mkoa wetu limekuwa ni kubwa, na mkoa huu wa Dar es Salaam takwimu zinaonyesha kwamba makuzi ya mkoa huu yapo kwa kasi, kwa maana ya ukuaji wa idadi ya watu, lakini na ukuaji wa shughuli za kiuchumi katika mkoa wetu. Wenzetu wa bandari watatusaidia hapa kutupatia takwimu, lakini ilikadiriwa kwamba mpaka kufikia mwaka 2030 kiwango cha mizigo katika bandari yetu kingeweza kufikia si chini ya tani milioni 30 kwa mwaka. Lakini hivi ninapozungumza mwaka 2026 tayari kiwango cha mizigo yetu katika bandari ya Dar es Salaam ni almost milioni 30.8. Hii inaonyesha wazi kwamba target na lengo ambalo lilikuwa limefikiwa kwamba ifikapo mwaka 2030 tutakuwa na mizigo hiyo tumewahi kuipata. Maana yake hiyo ni inaonyesha dalili kwamba kuna ufanisi mkubwa sana wa bandari ya Dar es Salaam kwa sasa.
Lakini namba mbili, magari ambayo yamekuwa yakihudumiwa au yakitoa huduma katika bandari yetu ya Dar es Salaam, kwa maana hizi trucks ambazo zimekuwa zikibeba makontena kupeleka sehemu zinginezo zikiwemo bandari kavu, kabla maboresho makubwa ambayo yamefanyika sasa, magari ambayo yalikuwa yanaingia hapa na kutoka kwa siku ilikuwa ni kama 2100, lakini hivi ninavyosema muda huu imeshahama idadi hiyo kutoka 2100 kwenda 2400, na mwaka huu mpaka tunafunga inakadiriwa kufika mpaka 3500 kwa siku. Mizigo ambayo ilikuwa inatolewa hapa au mizigo ambayo tunaipokea kutoka kwenye meli kama nilivyosema si chini ya tani milioni 30.8 kwa sasa, na magari yaliyoongezeka yanaongezeka kwenye miundombinu ya barabara zile zile. Na kwa mantikio lazima makelele na hasa kwa wananchi ambao wanaishi katika mkoa huu yawe ni makubwa. Kwa kikao chetu tumeitana ili tuelezane jambo moja kubwa, kwamba mafanikio makubwa tuliyoyafikia katika maboresho ya bandari, lakini mafanikio makubwa tuliyoyafikia kwa ukuaji wa population na ukuaji wa shughuli za kiuchumi, lazima sasa yasigeuke kuwa mwiba kwa mwananchi tunaishi naye. Road reserve leo za Dar es Salaam zimegeuka kuwa parking za malori. Sasa hapa nataka tuzungumze vizuri kabla tujafikia kwenye maamuzi. Hivi lori linatakiwa lipaki wapi? Kama zile road reserves ambazo tunasema hizi is for the public use, leo inakuwaje road reserve muda wote wa saa 24 pembeni yake kwa kuna lori ambalo limekaa? Lakini ukienda pale Ubungo tuna stand pale imejengwa over kwa zaidi ya bilioni 54, inaitwa stand ya Magufuli. Lakini leo tumeruhusu kila sehemu ya mkoa zitapakae kuwa ni stand. Nimemsikiliza Mheshimiwa Waziri wetu wa Mambo ya Ndani kuhusiana na baadhi ya matishio ambayo yanakuwepo katika mikoa yetu na katika nchi kwa ujumla na watishiaji. Kikao hiki nataka kitoke na majawabu kwamba je, pamoja na hayo sisi utaratibu wetu wa mabasi na mambo mengine yanayohusiana hayo tuendelee kuyaacha kama yalivyo au tuchukue hatua sasa? Sasa haya mambo tunapoyafanya, lengo letu kubwa ni kwamba ukiona tumekaa kama viongozi mafanikio yanabadilika kuwa muhogo mchungu, maana yake tunahitilafisha na kuleta mgogoro wa chuki kati ya wananchi na serikali. Philosophical implication inaweza kaja tu mtu akageuza akasema kama hili limeleta hivi basi labda bora tungebaki tulikokuwa, jambo ambalo haiwezekani. Lazima tukue twende mbele, na hatuwezi kulaani mafanikio, lakini lazima tu solve problem inayotokana na mafanikio yetu.
Ni hayo tu yaliyojiri katika upande wa habari kwa siku ya leo. Asante sana kuchagua na kutazama SQF habari kwa siku ya leo. Kwa niaba ya timu nzima nilikuwa na Mipendo Goto, nikutakie siku iliyokuwa njema.